Ni saa 12 kamili kwa saa za Afrika ya Kati, sawia na saa 1 kamili eneo la Afrika Mashariki. Hujambo, mimi ni Skola Kisanga na nakukaribisha katika Amka na BBC. Katika Amka na BBC asubuhi hii.
The good news is that more lives have been saved, but the bad news is that more people are being affected by the expanding climate emergency.
Ripoti ya Umoja wa Mataifa yasema majanga ya asili yameongezeka mara mbili kwa kipindi cha miaka 20 iliyopita na kuua watu zaidi ya milioni 1 kote duniani. Jeshi la polisi nchini Uganda laendesha operesheni ya kusimamia kutotembea usiku baada ya muda uliopangwa ili kukabiliana na kuenea kwa virusi vya korona. Na vurugu zaendelea nchini Nigeria kati ya polisi na waandamanaji na kusababisha vifo vya polisi na raia. Lakini kabla ya kuangazia yote kwa kina, nampisha mwenzangu Phyllis Mwatee kukusomea muktasari wa habari kuu za dunia.
Shukran Skola. Habari kuu asubuhi ya leo, Rais Trump amefanya mkutano wake wa kwanza wa kampeni tangu kupimwa na kupatikana alikuwa ameambukizwa virusi vya korona wiki 2 zilizopita. Umati mkubwa umekusanyika katika ukumbi ulio mjini Sanford katika jimbo la Florida. Wengi waliohudhuria hawajavaa barakoa. Katika hotuba yake ya ufunguzi, Trump ameshukuru umati kwa msaada huo.
It's great to be back in my home
Ni vizuri kurudi katika jimbo langu la nyumbani la Florida ambapo sasa nimerudi rasmi kwenye kampeni. Mmenipa nguvu sana na nawashukuru sana kwa maombi yenu na msaada wenu. Tumepata msaada mzuri sana na sasa ndiyo sisi tumefika hapa. Tutazidi kuiboresha nchi yetu zaidi na zaidi kuliko hapo awali. Asanteni.
greater than ever before. Thank you.
Kwenye hotuba yake, Trump ameuambia umati uliohudhuria kwamba anahisi kuwa ana nguvu na anaweza kumbusu kila mtu aliye ukumbini, kwani mwili wake sasa ulikuwa umeshajijengea kinga.
I went through it.
Nilipitia haya yote. Sasa wanasema mwili wangu umejijengea kinga. Ninahisi nguvu sana, hata naweza ingia katikati ya umati huu na kuwapa busu kila mmoja wenu. Nitawabusu wanaume na nitampa busu mwanamke huyu mrembo. Nitawapa busu mmoja kubwa kabisa.
I'll just give you a big fat kiss.
Hayo yakijiri, watafiti nchini Marekani wameripoti kisa cha kwanza ambacho wamethibitisha nchini humo cha mgonjwa aliyeambukizwa virusi vya korona kuambukizwa tena. Wanasema dalili za mtu huyo aliye na miaka 25 ni mbaya zaidi wakati wa pili kuliko hapo awali. Maelfu ya watu wamekusanyika katika miji kote nchini Argentina kuandamana dhidi ya sheria iliyowekwa na serikali mwezi wa Machi ya kutokaribiana ili kuzuia kuenea kwa virusi vya korona. Upinzani unasema vizuizi hivyo vinalemaza uchumi na inapaswa kuwa tayari vimeondolewa. Na idadi ya watu wanaojitoa uhai nchini Japan imeendelea kuongezeka huku idadi kubwa ikiwa ni kati ya wanawake na vijana. Zaidi ya watu 800 wamejitoa uhai mwezi wa Septemba. Serikali inasema kuwa janga la COVID-19 limebadilisha maisha ya vijana wengi na kuwataka wale wanaopitia ugumu maishani kujitokeza. Hii ni BBC.
Muhtasari wa habari za dunia umeweza kuwasilishwa kwako na mwenzangu Phyllis Mwatee. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM, redio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Matangazo ya pia yanakujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook, rambaza tu mtandaoni, andika BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga, tafadhali karibu msikilizaji. Wakati dunia leo ikiadhimisha siku ya kimataifa ya kudhibiti majanga, ripoti mpya ya Umoja wa Mataifa kuhusu majanga inasema kwamba majanga ya asili yatokanayo na mabadiliko ya tabia ya nchi yameongezeka mara mbili katika kipindi cha miaka 20 iliyopita na kuwa karibu watu milioni 1.2 kote duniani. Ripoti hiyo inasema kwamba majanga hayo yamesababisha upotevu wa zaidi ya dola trilioni 3 na kutikisa uchumi wa dunia. Mwakilishi wa umoja huo aliyeshughulika na maswala ya majanga, Mimi Mizutori, anakiri kwamba kwa sasa maisha ya watu yanatikiswa na mabadiliko ya tabia nchi, umasikini na hata janga la korona.
COVID-19 is but the latest proof that political and business leaders are yet to tune in to the world around them.
Ugonjwa wa COVID-19 unathibitisha namna viongozi wa kisiasa na wafanyabiashara walivyoshindwa kuudhibiti.
And right now, disaster management agencies, civil protection departments, fire brigades, public health authorities, Red Cross and Red Crescent, and many, many NGOs are fighting an uphill battle against the ever-rising tide of extreme weather events.
Kwa sasa mashirika yanayoshughulikia udhibiti wa majanga na mashirika mengine yamekuwa yakipambana kudhibiti mabadiliko makubwa ya hali ya hewa. Habari njema ni kwamba maisha ya watu wengi yameokolewa, lakini habari mbaya ni kwamba watu wengi wameathirika na kuongezeka kwa kiwango kikubwa kwa majanga ya dharura.
The good news is that more lives have been saved, but the bad news is that more people are being affected by the expanding climate emergency.
Kwa sasa matatizo ya kiafya yanakuwa pia matatizo ya kijamii na kiuchumi duniani.
Quickly morphed into a socio-economic global crisis.
Mizutori pia anatoa wito kwa serikali za mataifa mbalimbali duniani kuwa na mikakati ili kuweza kudhibiti majanga.
The recovery from COVID-19, what is it going to be?
Maisha baada ya COVID-19 yatafananaje?
It has to be resilient, it has to be equitable, importantly, it has to be green.
Yanapaswa kuwa imara na muhimu zaidi kuwa ya matumaini.
If we can't have a green recovery from COVID-19, then we are just adding to the climate emergency.
Kama hatuwezi kurejea kwenye maisha ya kawaida kufuatia ugonjwa wa COVID-19, maana yake tunaongeza janga lingine linalohitaji dharura.
So I think now, while still some countries are responding, we really have to make sure that the recovery is green, and that is the terrain, and that is the test for us.
Nadhani wakati nchi zingine zikiendelea kupambana, tunapaswa kuwa na mikakati yenye matumaini, na huo ni mtihani kwetu.
Mwakilishi wa Umoja wa Mataifa huyo anayeshughulikia masuala ya majanga Mami Mizutori. Na hapo baadaye katika gumzo letu, msikilizaji, tutajadili kwa kina kuhusu masuala haya ya majanga. Vurugu zimeendelea kati ya polisi na waandamanaji huko nchini Nigeria wanaotaka kumalizwa kwa vitendo vya ukatili vinavyofanywa na polisi la jeshi hilo. Katika vurugu hizo mpya, polisi mmoja na raia wameuawa. Zipo taarifa kwamba polisi walitumia silaha za moto kuwatawanya waandamanaji licha ya siku mbili kupita kikosi cha SARS cha kupambana na uhalifu na uporaji kuvunjwa kwa madai ya kutesa, kupora, kunyanyasa na hata kuua raia wa Nigeria. Taarifa ya Isihaka Khalid kutoka Abuja inawasilishwa na Yusuf Mazimu.
Hali bado ni tete Nigeria. Polisi na waandamanaji, vita ni vita. Mtaani ni mawe tu, risasi, maji ya kuwasha na mabomu ya machozi. Mashuhuda wanasema kwamba wengi wameathirika baada ya polisi kufyatua risasi kwenye eneo la Surulere katika jiji la Lagos. Waandamanaji wengine wanadaiwa kwamba wamerusha mawe dhidi ya polisi. Mamlaka za polisi zinasema kwamba afisa mmoja wa jeshi hilo ameuawa na watu ambao wamewaita kwamba ni waandamanaji wenye silaha, huku wengine wawili wakiwa hoi bin taabani. Mtu mmoja pia ameiambia BBC ya kwamba dereva wake ambaye hakuwa mwandamanaji ameuawa kwa risasi akiwa kwenye foleni barabarani. Polisi katika jiji la Lagos na waandamanaji wanalaumiana wao kwa wao kuhusu kifo cha mzee mmoja wa miaka 55. Kikosi maalum cha kukabiliana na uhalifu kimetupiwa lawama zaidi kuhusu vitendo hivyo vya kunyanyasa na kuua raia, na Jumapili kikavunjwa. Kwa sasa polisi wanataka wananchi waache kuandamana na kurudi majumbani kwa sababu serikali ishachukua hatua ya kuvunja SARS, kitu ambacho raia hawataki kukisikia.
We don't believe anything that comes out from Nigerian government.
Hatuamini kitu chochote kinachosemwa na serikali ya Nigeria, kwa sababu ukirejea katika miaka 4 iliyopita walituambia kupitia mitandaoni kwamba SARS imevunjwa leo, lakini mitaani bado ipo.
That, okay, we hand SARS today on Twitter, but they never did on the street.
I decided to come out today because I'm tired. All of us are tired. We're tired of the killings, we're tired of the extortion, we're tired of the harassment, we're tired of people that are meant to protect us killing us.
Nimeamua kuandamana leo kwa sababu nimechoka. Sote tumechoka. Tumechoka kuuawa, tumechoka kuporwa mali zetu, tumechoka kunyanyaswa, tumechoka na watu ambao wanapaswa kutulinda na ndio wanaotuua.
It just doesn't make any sense. They are raping us. We are tired of everything, and we're not even asking for too much.
Haingii akilini, wanatubaka.
You put up SARS to protect us, and now we the people are saying we don't want it anymore.
Tumechoka na kila kitu. Hatuna shida na mambo mengi.
They are raping us.
Mliweka SARS zitulinde, na sasa sisi wananchi tunasema hatuwataki tena.
We are tired of everything, and we're not even asking for too much. You put up SARS to protect us, and now we the people are saying we don't want it anymore.
Ni taarifa ya Isaka Khalid kutoka Abuja kama ilivyowasilishwa na Yusuf Mazimu.
Endelea kuangazia masuala ya ulinzi na usalama, ni kwamba jeshi la polisi nchini Uganda limetangaza kurudisha tena vizuizi vya barabarani kuanzia leo Jumanne kuwakamata wanaovunja masharti ya wataalamu wa afya kudhibiti virusi vya korona, ikiwemo na zuio la kutembea usiku, yani kafyu. Hii inafuatia maambukizi ya virusi vya COVID-19 kuongezeka nchini Uganda, ambapo kufikia jana yamefikia watu 9864. Mwandishi wetu Isaac Mumena ana taarifa kamili.
Akifahamisha mkutano wa waandishi habari mjini Kampala, msemaji wa jeshi la polisi Fred Enanga amesema kuwa wanakwenda kurudisha vizuizi vya barabarani ili kukamata watu wanaovunja masharti ya zuio la kutembea usiku kuanzia saa 3 za usiku katika jiji la Kampala na miji mingine nchini. Enanga amekumbusha kuwa hata biashara ambazo bado zimefungwa sasa watu wamevunja masharti na kufungua biashara hizo.
With effect from tomorrow, all territorial commanders have been instructed by the Inspector General of Police and intensify enforcement mechanism on COVID-19.
Kuanzia leo, wakuu wote wa vituo vya polisi wameagizwa na mkuu wa jeshi la polisi IGP kuwakamata wanaovunja masharti ya kudhibiti virusi vya COVID-19.
For the past couple of months, we've been taking a holistic approach of promoting awareness, sensitization themselves against the threat of COVID-19.
Kwa miezi iliyopita tulikuwa tunajibu kuwahamasisha kufata masharti kwa kujilinda kutokana na virusi vya COVID-19.
All those sectors that are still under the lockdown remain under the lockdown, like bars, market, other sectors that are still under.
Sehemu zote ambazo hazijafunguliwa waendelee kufunga kama vile baa.
What we've been realizing is that there are those sectors have been stealthily operating, and yet they are still under the lockdown.
Tumegundua kwamba kuna baadhi ambazo bado zimefungwa, lakini wao wamefungua na kufanya kazi kinyume na sheria.
People are still sneaking, going into bars, having public gatherings, some of those markets that are not supposed to operate.
Baadhi ya watu wamefungua mabaa na kukusanyika. Tunakwenda kuhakikisha kwamba sehemu hizo zinabaki zimefungwa.
So we are going to ensure that those sectors under the lockdown still remain under so.
Enanga ameongeza kuwa hata biashara ambazo zilifunguliwa ili wafuate masharti ya afya wamevunja masharti hayo kama watu wanaoendesha bodaboda.
What we realized with the movement of public transport, especially boda bodas, is that most of them have ignored the 6 p.m.
Tulichogundua katika usafiri wa umma hususan bodaboda, wengi wao wamepuuza masharti ya kumaliza kazi saa 12 jioni.
timing that was given to them, and they are still continuing to operate and even carry passengers from 6 p.m.
Wanaendelea kufanya kazi na kubeba abiria zaidi ya saa 12 jioni mpaka karibu saa 5 za usiku.
up to almost 11 p.m. You still find. Now the same applies with all other motorists, all other businesses that are supposed to stop at 9 because the curfew starts at 9, and what we are seeing is that shops are still open.
Hii ni pamoja na magari mengine na biashara zingine wanaendelea kufanya kazi zaidi ya saa 3 usiku wakati wa kafyu. Maduka yanatakiwa kufungwa saa 3, lakini unayakuta yamefunguliwa na magari unayakuta yanatembea barabara kuu.
We have a number of motorists who are still finding themselves along the road and major highways by 9 p.m.
Hii tunakwenda kuimaliza.
So this is going to change.
Agizo la polisi linakuja wakati idadi ya maambukizi nchini Uganda imeongezeka zaidi kufikia jana. Maambukizi ya virusi vya korona yamefikia 9864 huku watu 94 wakiwa wamepoteza maisha.
Ni taarifa yake Isaac Mumena. Na kulia kwangu hapa tayari amefika Yusuf Mazimu. Tuende viwanjani atuambie nani kaenda wapi kwa mkopo ama cash cash. Karibu.
Unawaza usajili tu. Haya, Kevin De Bruyne ameondolewa kwa kikosi cha timu ya taifa ya Ubelgiji kitakachoivaa Iceland siku ya kesho na kurejea kwenye klabu yake ya Manchester City. Kiungo huyo alitolewa nje dakika 73 kwenye mchezo wake dhidi ya England ambapo ulimalizika kwa Ubelgiji kuweza kulala kwa 2-1 katika dimba la Wembley. Kocha wa Ubelgiji Roberto Martinez amekataa kusema kwamba nyota huyo ni majeruhi ama la, na kwamba anasema tu kwamba hakuwa fiti kucheza mchezo wa juzi na hivyo ameamua kumpumzisha. Klabu ya West Ham imemsainisha mlinzi wa Watford Craig Dawson kwa mkopo mpaka mwishoni mwa msimu. Meneja wapiga nyundo hao wa London David Moyes alijaribu kumsajili mlinzi huyo wakati katika dirisha usajili lilofungwa Oktoba 5 ya mwaka huu, lakini ikashindikana. Hata hivyo, pia jitihada za kunasa saini ya mlinzi wa Burnley James Tarkowski ilishindikana pia, huku mlinzi wa Chelsea Fikayo Tomori akigoma kusaini kuelekea timu hiyo ya David Moyes. Na katika Nations League hii leo kuna mechi kadhaa, lakini kubwa ni Ukraine dhidi ya Spain, Ujerumani dhidi ya Switzerland na Montenegro wanaikaribisha Luxembourg. Katika masumbwi kuna mchezo mkubwa kabisa, Kubrat Pulev atapambana na gwiji wa masumbwi Anthony Joshua katika mchezo wa uzani wa juu kuwania ubingwa wa dunia katika jiji la London Desemba 12. Joshua ambaye alimtwanga Andy Ruiz na kutetea mataji yake ya dunia uzito wa juu ya WBA, IBF, WO na IBO, mchezo ambao anasema kwamba utatandikwa katika hali ya juu kabisa, akimwona kwamba Pulev kama ni kidogo hivi, sio mtu wa kuweza kumshinda shinda sana.
Lakini Pulev mwenyewe anasema kwamba anasubiri kwa hamu pambano hilo kuonyesha dunia kwamba yeye ni bondia bora kwa hivi sasa.
Wacha sasa hizo tambo ziendelee, lakini tusubiri pambano lenyewe.
Katika tetesi, Manchester City itajaribu tena kumsajili mlinzi wa kushoto wa Ajax na Argentina Nicolas Tagliafico ikifika mwezi Januari, lakini Spurs pia huenda ikarejesha nia yake kumsajili mlinzi wa kati wa Inter Milan na Slovakia Milan Skriniar mwezi Januari. Lakini Manchester United yenyewe imeweka mipango ya kumsainisha kiungo wa Rennes na Ufaransa Eduardo Camavinga iwapo Mfaransa mwenzie Paul Pogba ataamua kuondoka Old Trafford. Lakini pia Manchester United huenda ikakumbana na Real Madrid katika kumsainisha nyota huyo. Na Fulham wako katika mazungumzo mazuri kabisa kumsajili mlinzi wa Huddersfield na Uholanzi Terence Kongolo. Asante, nimemaliza mimi.
Na unasajiliwa na klabu gani?
Nipo tu, hata sijielewi.
Shukrani kwake Yusuf Mazimu. Kwa zaidi hizi taarifa unaweza kupitia mtandao wetu wa bbcswahili.com. Ni matangazo ya Amka na BBC kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya BBC, na miongoni mwa habari kubwa asubuhi ya leo ni pamoja na ripoti ya Umoja wa Mataifa yasema majanga ya asili yameongezeka mara mbili kwa kipindi cha miaka 20 iliyopita na kuua watu zaidi ya milioni 1 kote duniani. Jeshi la polisi nchini Uganda laendeleza operesheni ya kusimamia kutotembea usiku baada ya muda uliopangwa ili kukabiliana na kuenea kwa virusi vya korona. Na vurugu zaendelea nchini Nigeria kati ya polisi na waandamanaji na kusababisha vifo vya polisi pamoja na raia. Hii ni BBC. Unaendelea kusikiliza idhaa ya Kiswahili ya BBC na imetimia saa 12 na dakika 16 eneo la Afrika ya Kati na Maziwa Makuu, sawa na saa 1 na dakika 16 ukanda wa Afrika Mashariki. Mimi ni Skola Kisanga. Kampuni ya maduka makubwa Uingereza Tesco imesitisha kuagiza na kuuza parachichi kutoka kampuni ya ukulima ya Kenya Kakuzi kufuatia madai ya kukiuka haki za binadamu. Wakenya 79 wameishitaki Kakuzi na kampuni shiriki ya Kiingereza Camellia katika mahakama ya Uingereza kwa madai ya ukatili kati ya miaka 2009 na 2020. Kakuzi imesema hairuhusu uhalifu. Fatuma Abdallah na taarifa ifuatayo.
Kesi hiyo iliwasilishwa na Tume ya Haki za Binadamu ya Kenya ikishirikiana na mawakili wa Uingereza wa Leigh Day inashutumu walinzi wa Kakuzi kwa mauaji, ubakaji na mashambulizi dhidi ya wenyeji. Katika kesi moja, msichana mmoja alidaiwa kubakwa wakati akikusanya kuni kwenye ardhi ya kampuni hiyo. Katika kesi nyingine, kijana alipigwa hadi kufa kwa madai ya kuiba maparachichi. Kuna madai mengine zaidi ya 30 ya unyanyasaji na kuwekwa kizuizini kinyume cha sheria, wakiwemo waandishi wa habari waliokuwa wakiripotia maandamano dhidi ya shirika hilo. Sasa kampuni ya Tesco imeondoa parachichi za Kakuzi kutoka kwenye rafu zake, ikisema kwenye taarifa kwamba aina yoyote ya ukiukwaji wa haki za kibinadamu hautakubalika. Lakini Kakuzi imeshutumu mawakili wa Leigh Day kwa kampeni ya kuchafulia shirika hilo jina. Kakuzi imesema madai machache sana yaliyowasilishwa mahakamani yalikuwa yameripotiwa kwa maafisa wa Kenya au Kakuzi, na kwamba matukio yaliyoripotiwa yalikuwa yakichunguzwa au katika kisa cha kifo kilitatuliwa. Aidha, Kakuzi inapinga kesi ya kujaribiwa nchini Uingereza, ikisema tayari imemwalika mwendesha mashtaka wa umma wa Kenya kuchunguza madai yote.
Ni taarifa yake Fatuma Abdallah. Wakati leo dunia ikiadhimisha siku ya kimataifa kudhibiti hatari ya majanga, upo wasiwasi wa uwezo wa mataifa mengi ya namna ya kujiandaa kudhibiti majanga mbalimbali. Nchi za Afrika na bara la Asia ndizo zinazokumbana na maswaibu haya zaidi. Je, unajua cha kufanya janga linapotokea? Hilo ndilo ambalo tunaliangazia hii leo katika Gumzo, na moja kwa moja basi naungana na Rahma Akova pamoja na Pius Masai Mwachi. Rahma Akova yeye ni mratibu wa maafa taasisi ya SUKOS kutoka nchini Tanzania, lakini Pius yeye ni mtaalam wa majanga kutoka kule nchini Kenya. Na moja kwa moja naungana nao katika laini zetu za simu. Rahma, nadhani unanisikia vizuri, karibu katika matangazo yetu.
Naam, nakusikia vizuri, nashukuru.
Karibu. Pius, nadhani unanisikia vizuri kabisa kutoka hapo nchini Kenya. Karibu katika matangazo yetu ya Amka na BBC.
Nakusikia vizuri sana, hata niko tayari kwa kuzungumza nawe.
Labda leo ni maadhimisho ya siku ya kimataifa ya udhibiti wa majanga. Kwa mtu wa kawaida anapaswa kuadhimishaje hii siku? Pengine Pius, niweze kuanza na wewe.
Kwa mtu wa kawaida, la muhimu ni yeye nitakana aelewe kwamba janga ni jambo ambalo linajulikana, na majanga ni jambo mbaya kwa sababu linaleta maafa, linaleta hasara katika duniani. Kwa hivyo ni mtu binafsi lazima ajikumbushe kwamba yeye kama binafsi, mtu wa binafsi anaelewa nini kuepukana na majanga ya aina yoyote, kwa namna ya kuzuia, namna ya kujipanga na namna ikitokea janga lolote atafanya nini. Kwa hivyo ni wajibu wa kila mtu yeye mwenyewe awe na hiyo fahamu ya kwamba lazima awe na mpangilio, sio tu kungojea kuweka ama kuinua vidole na kusema yule hajafanya ama serikali haijafanya, lakini la muhimu ni yeye binafsi amefanya nini. Lakini utapata watu wengi hawaelewi, na labda watu wengi pia kwa sababu ya zile shida wanazo, shughuli wanazo, wanataka kukumbushwa na pia kuelimishwa na kufahamishwa.
Shukran Pius. Rahma, umemsikia Pius akisema watu wanatakiwa kuelewa na wao kuwa tayari, isiwe tu kulaumu. Lakini kwa asiyeelewa, labda mifano ya majanga ambayo yanazungumziwa katika siku hii ya leo ni kama yapi, Rahma?
Naungana kabisa na mwenzangu Pius katika kusema kwamba ni muhimu kwa sisi watu mbalimbali katika jamii kutambua namna ya kukabiliana na majanga mbalimbali ili kuepusha athari ambazo ni maafa. Mfano wa majanga ni kama vile moto, ambao kwa mfano huku Tanzania hivi karibuni kumekuwa kuna shule nyingi ambazo zimeungua kutokana na kusababisha maafa kutokana na moto, na namna ambavyo mtu anaweza akashiriki katika kujiepusha na majanga kama ya moto ni kwa mfano mifumo ya umeme ifanyiwe ukaguzi mara kwa mara. Imekuwa ni desturi yetu, mara nyingi tunatumia umeme lakini hatufanyi ukaguzi katika mifumo hii ya umeme, na mara nyingi unakuta kwamba wanapofanya forensic wanajua kwamba moto umetokana nini, na unakuta ni mifumo labda bado ni duni. Kwa hiyo iwapo mifumo hii ingeweza kufanyia ukaguzi, basi pengine ingeweza kuepusha maafa kutokea. Lakini vile vile majengo yetu yawe na emergency exit. Unakuta kwamba labda moto umekuwa ni mdogo tu umetokea labda katika shule, lakini kwa kuwa hakuna emergency exit, sasa wanafunzi wote wanajaribu kutoka katika mlango mmoja, na hii inahatarisha maisha yao. Lakini yamkini ingekuwepo emergency exit, hii ingekuwa ni rahisi pengine kwa janga lile kutokusababisha maafa. Lakini vile vile majengo yetu yawe na alarms. Nafahamu shule nyingi hasa za serikali si rahisi kutokana na pengine budget zetu kuwa ni duni kupata hizi fire alarms, lakini ni muhimu sana kwa sababu hii ndio inaweza kutoa taarifa kwa wepesi na kuwafanya watu wakaweza kuwajibika haraka kabla yale majanga hayajaleta athari katika miili yao na katika rasilimali zilizopo katika mashule na sehemu nyinginezo. Lakini pia kuwe na assembly point, sehemu ambao kama ni wanafunzi au jamii kwa ujumla tunajua ni wapi tunakutana endapo majanga yanatokea. Hiyo ni kwenye mfano wa moto, lakini pia hata kwenye mafuriko kwa haraka haraka, watu tuweze kufuata mipango iliyoelekezwa na halmashauri zetu au na hizi planning system kwamba tuishi wapi, maeneo gani ambayo ni hatarishi kwetu, basi tuweze kufuata hiyo mipango ili kuepukana na vitu kama mafuriko. Lakini vile vile tuachane na hii tabia ya kujaza mitaro yetu, kwa sababu kuijaza kule ndio kunakosababisha mafuriko na mwisho wa siku tunakutana na magonjwa ya milipuko ambayo yote haya ni majanga ya kiafya, lakini vile vile tunakutana na hayo mafuriko ambayo ni majanga makubwa. Naam, nafikiri kwa hayo kwa sasa anaweza akatosha.
Asante Rahma anaelezea hivyo. Lakini sasa Pius, tumeona Rahma ameelezea baadhi ya majanga, lakini pia namna gani watu wanaweza kuyakabili na hasa pia nafasi ya mamlaka husika pamoja na serikali za mataifa mbalimbali, nini inapaswa kufanya. Lakini wanasema siku zote janga halipigi hodi. Mtu wa kawaida anajiandaa vipi kuweza kukabiliana na janga la aina yote, iwe ni moto ama ni mafuriko ama ni nini? Pius.
Vile mwenzangu amesema, mimi nakubaliana na yeye. Ametaja majanga aina fulani fulani na namna kukabiliana nayo, na mtu wa kawaida yeye anaweza patikana na janga la aina yoyote, vile mwenzangu alishasema, kama moto, kama mafuriko, kama nyumba kuporomoka ama majengo kuporomoka, magaidi, na pia tunaelewa kwamba katika kukusanyiko kwa watu wengi Kunaweza kuwa na stampede, ama wanafunzi kama wako shuleni pia wanaweza kupatikana na mambo kama ya kuwa na njia chache za kupita, vile mwenzangu amesema unasikia exit na assembly point, vitu kama hizo. Lakini la muhimu ni mtu binafsi aelewe kwamba mazingira yake ni mazingira tofauti, sio mazingira yote duniani sawa. Hapana, mazingira ya sehemu fulani na mazingira ya sehemu fulani yako na majanga ama inapatikana na majanga aina tofauti tofauti. So la muhimu ni kuangalia historia mtu fulani ama community ama kama ni shule, kama ni nini, wanaangalia eneo lao, historia inasema nini, kumewahi kuwa na majanga ya aina gani, ama janga gani linaweza tendeka kwa sasa, na likitendeka janga la aina fulani, nini itafanyika, nani atafanya nini? Ndio mimi husema hivi, kitu ya kwanza, makaratasi ni za muhimu, lakini hazifanyi kazi. La muhimu ni watu. Papers don't work, people work. Mimi husema hivyo kwa sababu karatasi nyingi ziko, watu wako na vyeti vya aina mingi, lakini watu wengi hawaelewi wanafanya nini. Kwa hivyo la muhimu ni watu wawe na akili, wawe na waelimishwe, na pia wenyewe wakubali kuelimishwa.
Asante.
Watu wengi hawakubali kuelimishwa, lakini nawasihi watu wote wale wanaotusikiza sisi tunaposema haya maneno ya kwamba watu wenyewe waelewe kwamba sehemu wanapoishi, kama ni karibu na bahari, kuna kuweza kuwa na boat za capsize, watu wanaweza enda kwa kule waanguke kwenye maji, waelewe watafanya nini.
Pengine nchi kama nchi inafaa kujiandaa vipi sasa kukabiliana na majanga? Pius.
Kama nchi, changamoto zilizoko kwenye nchi mbalimbali, nchi imesuru nchi nyingi hapa duniani, wanapata nchi nyingi, changamoto ni sheria, liko framework. Hakuna sheria, na kama iko sheria watu wengi wanaipuuza, na watu wengi wajaelimishwa kuelewa hiyo sheria vile iko na vile inatakana ifanywe, ili watu waelewe namna kabiliana na majanga. Na kama sheria ipo, mtakana wale wanasiasa wale walioko sasa waweze kufanya mipango, wapitishe sheria. Sheria ndio itakuwa na mpangilio maalum zile zinazowezesha watu kuzuia majanga, na pia nawapa watu nguvu ya kwamba kama janga likitokea, kunakuwa na pesa, kunakuwa na vifaa, kunakuwa na resources za aina mbalimbali, zote zinaweza kusaidia wale waathiriwa. Lakini unapata kwa sasa, hata kama nchi yetu hapa ya Kenya, unapata wanasiasa wanajaribu sana kutafuta hiyo sheria, kujaribu sana namna ya kuzungumzia hiyo sheria, lakini haijapita mpaka wa sasa hatuna sheria, na sio Kenya tu, nchi nyingi. So mimi na wasii wale wanasiasa waweze kuwa na mpangilio maalum kuweza kupitisha hiyo sheria.
Kikubwa tu tuangalie sasa, Pius ameweza kuzungumzia nchi kama nchi inafaa kufanya nini. Lakini labda tuangalie kwa mfano nchini Tanzania kwa sasa upo moto ambao unawaka katika mlima Kilimanjaro, na namna gani ambayo inaweza kufanyika kuweza kujiandaa na majanga namna hii au kukabiliana na janga ambalo lipo kwa sasa.
Tunapaswa kama nchi kuwa na maandalizi ya namna ya kukabiliana na majanga mbalimbali, na maandalizi hayo yanaanza kuanzia katika sera. Nini kifanyike? Nafikiri elimu iendelee kutolewa, na nipongeze serikali kwa hatua ambazo inachukua, na niombe, nitoe rai kwa jamii kwa ujumla tuweze kuendelea kushirikiana na serikali yetu katika kukabiliana, kutambua namna ya kukabiliana na majanga mbalimbali, ili yanapotokea tuweze kuhakikisha kwamba tunapunguza athari za majanga yanapotokea.
Ni Rahma Kova huyu ambaye yeye ni mratibu wa maafa taasisi ya SUKOS kutoka nchini Tanzania, pamoja naye Pius Masai Mwachi, mtaalamu wa majanga kutoka nchini Kenya, tukiangazia hii leo ikiwa ulimwengu unaadhimisha siku ya kimataifa ya kudhibiti majanga. Je, unajua cha kufanya janga likitokea, lakini nini cha kufanya? Sadhani umeweza kuwasikia hapo. Tafadhali endelea kufuatilia kurasa zetu za bbcswahili.com ili uweze kupata taarifa kwa kina, lakini matangazo yetu ya Dira Dunia jioni ya leo ataangazia taarifa hii ya siku ya kudhibiti majanga pamoja na taarifa nyingine kemkem kama ambavyo tumekuandalia kwa siku nzima, msikilizaji. Lakini ukurasa wetu wa Facebook wa BBC Swahili umeandika maoni yako hapa kwenye mtandao wetu kama alivyofanya Subi Mkonole, pamoja naye ameandika hapa Siza Kitego wa Mwananyamala Kakopa mjini Dar es Salaam na wengine kemkem. Lakini kwa nini maambukizi ya pili ya korona huwa hatari zaidi? Hebu soma kwenye mtandao wetu wa bbcswahili.com.
Uweze kufahamu mengi zaidi. Lakini kwa sasa, msikilizaji, nikwambia asante kwa kusikiliza matangazo haya ya Amka na BBC. Msimamizi wa matangazo amekuwa ni Yusuf Mazimu, fundi mitambo Peter Mfalila. Kwa niaba ya kwake Phyllis Mote, mimi ni Skola Kisanga. Kwa heri kwa sasa.